Uhali gani popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi chengine cha Tupige Stori, kipindi ambacho kinawajia kupitia SMN. Kama kawaida, naitwa Omar Hussein na leo katika kipindi chetu nimepata fursa ya kuzungumza na mmoja kati ya wana sarakasi. Huyu bwana yeye kwa sasa hivi yuko Austria na atatueleza mengi, ilikuwaje akafika Austria, kwa nini kachagua sarakasi. Si mwingine kwa jina la almaarufu anaitwa Yusco Baddest, lakini sitotaka kumweleza jina lake sasa hivi kwa sababu nitampa fursa yeye mwenyewe azungumze nasi. Yusco, karibu katika kipindi chetu cha Tupige Stori.
Asante sana, nashukuru sana kwa mwaliko wako. Kwa jina naitwa Yusuf Ramadhani Fuko, kwenye vitambulisho vyangu natumia jina hilo, ndo walionipa wazazi wangu, na kwa jina la sanaa naitwa Yusco Baddest. Ndio, ndio,
Okay, labda kwa uchache kabisa, Yusuf Ramadhani Fuko au Yusco kama jina hilo Yusco Baddest, labda kwanza tungeanzia ukatupa historia yako kidogo, kwa sababu kama tulivyokuwa tunazungumza off record, ile jina la Ramadhan Fuko kule kwetu Zanzibar kulikuwa kuna mtu maarufu sana akiwa anatangazwa kwenye redio anaitwa Ramadhan Ali Fuko wa Mlandege.
ndio, Yusco Baddest. Mm, mm.
Sasa labda kuna relation yoyote, alafu vile vile tupe historia yako kielimu na kazi zako.
Hapana. Mimi na kiujumla natokea Bagamoyo, Pwani, ndipo wazazi wangu walipo. Kikazi nakuwa nafanya Dar es Salaam. Nilianza sanaa ya sarakasi nikiwa na umri wa miaka 16. Nilianza sanaa nikiwa na umri wa 16 na nilikuwa nasoma katika shule ya msingi Majengo iliyopo Bagamoyo.
Ndio.
So nikiwa shuleni, nikitoka shule narudi nyumbani mida kama ya saa 10, saa 9 hivi huwa naendaga chuo cha sanaa Bagamoyo. Kule ndo nilikuwa napata mafunzo katika kikundi kinaitwa Shada Group ambacho kilikuwa kinaongozwa na Mwalimu Mkwabi. Pale nilikuwa napata mafunzo ya sarakasi na dansa.
Okay.
Hapo ndo nilipotokea.
Okay.
Na kuhusu elimu yangu nimeishia darasa la 7
Sawa sawa.
na
Sawa.
ndio.
Kumbe wewe ni mtu wa Bagamoyo. Bwana, mimi Bagamoyo naijua vizuri sana.
Mimi ni mtu wa Bagamoyo.
Nimesoma Bagamoyo, shule ya Mwanamakuka karibu na chuo cha sanaa.
Ndio. Basi tumekutana leo wana wa Bagamoyo.
Sawa. Bwana, nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Sasa ilikuwaje kuwaje? Maanake unasema ulikuwa ukitoka shule unaenda kwa chuo cha sanaa kujifundisha. Kitu gani ambacho kilikuvutia labda ukaamua kuingia kwenye masuala ya sarakasi?
Kusema kiukweli mimi sikuwa napenda sarakasi, ila marafiki ambao nilikuwa naongozana nao ndio waliokuwa wanafanya sarakasi. Kwa hiyo mimi nilitokea tu kupenda baada ya kwa marafiki zangu. Before nilikuwa nacheza mpira. Kwa hiyo mpira baadaye nilicheza mpira nikavunjika mguu. Kwa hiyo wazazi wangu wakaniambia nisicheze tena mpira. Kwa hiyo nikatafuta marafiki wengine. Nikaachana na wale wa mpira nikatafuta marafiki wengine ndio ambao nikakutana nao chuo cha sanaa Bagamoyo, wao ndio walikuwa wanafanya sanaa. Mimi nilikuwa sijui chochote, wao ndio walianza kunifundisha mimi taratibu taratibu. Mwisho nikaweza, ndio wakaniunganisha kwenye kikundi chao cha Shada. Nikafanya pale kwa muda kama wa miaka miwili ama mitatu. Baada ya hapo tulifanya tamasha moja hivi, ndipo nilipokutana na mkurugenzi Winston Lado ambaye ndo nafanya naye kazi mpaka sasa hivi. Yeye alinichagua katika iko kikundi. Tulichaguliwa wawili, kuna mimi na kuna mwenzangu anaitwa Mfaume. Ndio yule mkurugenzi akatuchagua na akatufanyia process za kutuhamisha shule kutoka Bagamoyo kwenda mpaka Dar. Baada ya kwenda Dar, hapo ndipo tulipoanza mazoezi ya sanaa ya sarakasi, tukajumuika na wana wa Dar es Salaam na watu wengine wengine. Huku tunaendelea na shule, huku tukawa tunaendelea kufanya pia na sanaa ya sarakasi. Baada ya kuwa Bagamoyo, katika grupu la Shada tulichukuliwa ni watu wawili tu, mimi na ndugu yangu ambaye ni Mfaume.
Okay. Wewe na Mfaume nasema ndio mlichukuliwa. Hivi sarakasi kusoma kwake inakuwaje?
Yes, mimi na
Maanake inabidi uende kwenye darasa ama mnakuwa mnafanya more practical kuliko kwenye darasa, more practical kuliko kwenye darasa?
kwa sisi sanaa yetu hatujaingia darasani, sisi tunaangalia tu kwenye video YouTube, tukiona tunajaribu.
Ndipo tunachojifunza. Lakini baada ya kuja Dar es Salaam kwenye shule ya Western Ludo ambayo inaitwa Kuna Matata, tulikutana na China ambao ni walimu. Kwa hiyo sasa baada ya kutoka kule Shada tulikuwa tunafanya kwa mtaani tu, yani kufanya wenyewe kama sisi wenyewe, hatujui physically ama hatujui tunatakiwa kufanya kitu, labda uanze na mazoezi ya kuruka kamba, labda wataki kufanya nini. Sisi tulikuwa tukikutana tunaanza tu. Lakini baada ya kufika Dar es Salaam sasa ndo tukawa tumepangiwa ratiba, bwana, hapa ukifika cha kwanza unatakiwa ukimbie. Ukishamaliza kukimbia labda unakimbia dakika 20, ukishamaliza kukimbia unachukua kamba unaruka dakika 10, ukishamaliza kamba unafanya stretch, yani unalegeza kwanza mwili. Baada ya hapo sasa ndo mambo mengine yanafuata. Lakini tulipokuwa kule Bagamoyo tukawa tunafanya tu yani ile hatujui watu anzie wapi wala mwisho wapi.
Sawa sawa. Kwa hiyo Wachina walikuwa nyinyi wanakupeni hiyo means za kukimbia. Kabla ya hapo nyewe mlikuwa mnaamua tu wenyewe, mnaenda mnafanya, mkimaliza mnaondoka.
Yes,
Labda yeah.
tulivyokuwa Bagamoyo, kwa sababu Bagamoyo chuo cha sanaa mara nyingi pale kinafundishaga mambo ya muziki muziki, sarakasi ilikuwa soko sana. Kwa hiyo tukawa tunajifanyia sisi wenyewe kama wenyewe, ila baada ya kwenda Dar es Salaam ndo tukakutana na walimu hao wa China, ndo wakawa wanatuelekeza hayo mazoezi jinsi ya kufanya inavyotakiwa.
Okay. Okay. Sarakasi ni mchezo mmoja ambao unaonekana uko hatari sana. Labda katika hayo mafunzo mnakuwa mnafundishwa labda health and safety, namna gani ya kujikinga usiumie, namna gani ya kumkinga mwenzio asiumie.
Kabisa. Ya kujiokoa. Ndio. Kwanza cha kabisa tunafundishwa kupendana. Yaani kabisa hiko ndio cha kwanza, tunatakiwa tupendane kwa sababu huwa tunashirikiana kwenye vitu vingi na vitu ambavyo tunashirikiana ni vya hatari. Kwa hiyo sasa ukimchukia mwenzako au ukiwa na shida na mwenzako ni rahisi sana kumuumiza. Kwa sababu tunabebana, nimekuweka hapa, nimekuweka huko.
Mm.
Sasa kama nina chuki naweza nikakuangusha hivi au nikakujilegeza nikakuacha ukaanguka. Kwa hiyo cha kwanza nafundishwa kwamba tupendane, yani tuwe kama ndugu. Japokuwa tumetoka sehemu tofauti tofauti, lakini tupendane, tuwe kama ndugu, tuwe kitu kimoja. Upendo kwanza unaanza, alafu ndo mambo mengine yanafuata.
Okay.
Na ndio maana kwa sababu michezo tunayocheza ni hatari zaidi, kwa hiyo lazima mpendane, yani lazima mpendane.
Mnatengeneza ile bond ya kuwa mnaishi kama ndugu.
Yes, na pia tulikuwa tunakaa wote kambi sehemu moja. Kwa hiyo tunaamka wote pamoja, tunakula pamoja, tunaenda kwenye mazoezi wote pamoja. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa kama ni ndugu sasa. Japokuwa tumetoka sehemu tofauti tofauti, lakini tunakuwa na upendo zaidi. Ndivyo hata huku tunapofanya kazi tunavyoishi hivyo.
Sasa okay. Unajua sarakasi mnakuwa mna routine zile mnapokuwa mnaenda kufanya michezo yenu, inakuwa mnategemeana kila mmoja. Vipi endapo mmoja atakuwa hayuko fiti au anajisikia, manake tuseme ndio hayuko fiti anaumwa, mnakuwa ile routine mnaipunguza au mnaweza mkakava badala ya watu watano mkafanya watu wanne?
Ndio. Anaumwa Hiyo tunakuwaga tuna recover. Hiyo pia tumefundishwa mazoezini kwamba kama tuko 10 kuna mmoja anaumwa, inabidi mmoja atoke, ndo tunatengeneza sasa kitu. Tunakuwa tunatengeneza kabla hata hatujaja kufanya kazi. Kwa hiyo tunakuwa tayari tuna kitu cha watu 10, labda tuna kitu cha watu 4, tuna kitu cha watu 6. Kwa hiyo hata mmoja akiumwa, wawili wakiumwa, watatu wakiumwa, tuna uwezo wa kuingia stage na tukafanya vizuri. Tunakuwa package tayari tushaiandaa.
Okay, kwenye labda masuala hayo, kuna wewe mwenyewe personal ushawahi kupata matatizo labda ya kuanguka au kuangusha mtu katika hii swala zima la michezo yenu ya sarakasi?
Hiyo kuanguka, kuumia, hiyo ni kawaida sana kwetu. Yaani kuanguka, kuvunjika mkono, sijui mguu, kawaida.
Mm.
Kwa sababu vitu tunavyofanya ni hatari sana.
Na mtu anapokuwa imetokezea hiyo, hamtokei labda kupigana au ndo bado mnachukuliana kama ndugu, bwana, hii ajali kazini, tusonge mbele?
Na hakuna kupigana. Yaani ikitokea umeumia, hiyo ni bahati mbaya, tunaendelea kusonga mbele, maisha yanaendelea kama kawaida.
Okay, sawa. Sasa tuzungumzie, naam,
Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaipenda mwenzake uumie. Kwa hiyo ikitokea ni bahati mbaya.
na mnajua akiwa nyote mnashirikiana ndo kazi inakuwa imefanyika vizuri.
Yes, yes.
Okay. Sasa tuzungumzie hivi ninavyozungumza na wewe, uko ndani ya nchi ya Austria, ilikuwaje mpaka ukawa uko Austria sasa hivi?
Ndio. Ndio, ndio. Yaani kwa mimi hapa nikisema hizi story itakuwa ni ndefu, tutamaliza sasa hivi hapa. Sasa ngoja niende shortcut. Hii kazi ilitokea mwaka kabla ya corona, tulishafanyaga tayari hii kazi miaka miwili. Baada ilipotokea corona tukapumzika.
Ndani ya miaka corona ilikuwa ndani ya miaka mitatu au sijui miwili na nusu,
Mitatu nyuma ya.
mitatu nyuma ya. Kwa hiyo tulistop kwanza. Baada ya corona ndo tukaanza tena upya. Kwa hiyo kazi ilivyotokea, walitakiwa wasanii wale waliokuja last time waje kufanya tena kazi. Kwa hiyo ilikuwa sio ngumu kwangu mimi. Kwa hiyo tukajoin na vijana ambao tuko Magomeni pale mazoezini, tukatengeneza kazi, tukakutana tuka pamoja tukatengeneza kazi, tukafika huku, wakatutumia contract, tukasaini, tukafanya dokumenti zote, tukamaliza kila kitu kukamilisha safari, ndipo tutapokuja tukaja huku. Tupo Tanzania kama 13. Ndio.
Mmesema mko wa Tanzania 13. Kwa hiyo hii yote ni timu moja na nafikiri, si ndio? Au mmekutana tu hapo hapo au maana mlisafiri wote 13 kwa pamoja au mmekutana hapo Austria?
Yes, yote. No, yote ni team. No, wote ni timu moja na wote tunatokea sehemu moja.
Ni yote kundi moja maanake.
Yes, nyote kundi moja wote.
Okay. Kilichowaleta hapo Austria ni kitu gani?
Kilichotuleta hapa ni maonyesho ya sanaa ya sarakasi. Kuna tamasha ambalo linaitwa Africa Africa, limeanza toka mwezi wa 10 tarehe 5. Huwa tunazunguka miji tofauti. Sasa hivi tupo Innsbruck, tutaenda Klagenfurt, tutaenda Vienna, tutaenda Salzburg. Baada ya hapo tutaanza na tour ya Ujerumani. Na tupo na wa Afrika wa nchi nyingine tofauti tofauti.
Sawa.
Hatuko wa Tanzania pekee yetu, tuko na Afrika wa nchi tofauti tofauti kama South Africa, Colombia, Ethiopia, Ghana, Ivory Coast, Zimbabwe, na nani tena wengine, mpaka wengine na wasahau. Tuko Afrika wengi, yani Afrika ile kwa ujumla yote, kila nchi ina watu wake,
Sawa. Hii maanake inaonekana ni kuwa mna entertain, so labda kama mna competition, mnashindana, kuna tuzo yote mnagombania.
na tuko wasanii Hapana, tuna entertainment. Tuko wasanii zaidi ya 60
Okay, sawa. Okay.
wote kutoka around Africa. Kila Afrika kuna wasanii.
Okay. Na katika hayo maonyesho inakuwaje? Yaani mnakuwa kila siku ama kuna specific dates ambazo mnakuwa mnapangiwa kufanya maonyesho?
Yes, maonyesho yanaanzia Jumatano mpaka Jumapili. Kwa hiyo tunapumzika Jumatatu na Jumanne,
Okay.
na Jumamosi na Jumapili ni show mbili mbili. Jumanne na Jumanne mpaka Ijumaa ni show moja moja.
Sawa sawa.
Ndio.
Vipi, mmewahi kuwasikia au mnawajua Ramadhan Brothers?
Ramadhani Brothers ni tupo nao pamoja, sisi ni tunatoka group moja na tunatokea wote sehemu moja ya mazoezi, na mkurugenzi wetu ni mmoja ambaye ni Winston Lado.
Ah, okay. Kwa hiyo wao nao ni part ya timu ambayo mnakuwa mko tour yote ya Ulaya kwa pamoja.
Yes, tupo nao hapa Ramadhani Brothers, tuko wote pamoja. Ehe.
Performance yao katika American Got Talent, labda wewe unaizungumziaje in general?
Yani mimi kwa kifupi, yani sina cha kusema zaidi kwamba naona wanatuwakilisha vyema sana, yani wanatuwakilisha vyema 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 vyema. Yani kwa kifupi, yani sijui nisemeje. Yani wako vizuri, yuko vizuri zaidi na zaidi. Wanatuwakilisha vyema. Sasa hivi kidogo sanaa ya sarakasi inaanza kujulikana hata serikalini. Mama Samia kawaposti, waziri wa sanaa na utamaduni kawaposti, BASATA kawaposti. So inaonekana sasa hivi sanaa ya sarakasi inajulikana, japokuwa sio kivile Tanzania, lakini kidogo inatupa matumaini sisi ambao tunaendelea kufanya hii sanaa ya sarakasi na vijana ambao wanaofuata.
Kwenye timu au magrupu ya vitu kama hivyo kunakuwa kuna viongozi ama tuseme football teams, wao wamecheza mpira kwenye timu kutakuwa kuna captain. Labda katika grupu lenu nyinyi mnao viongozi au kama hakuna ndio mnawachukulia kina Ramadhan Brothers kwa sababu wamefika labda America katika finals za American Got Talent kuwa wao ndio viongozi wa grupu yenu, au kuna kiongozi ambaye anaongoza nyote wakiwemo kina Ramadhan Brothers
Ndio. Kuna kiongozi ambaye ndo huyo Winston Ludo.
na yeye anakuwa anafanya hizo sarakasi?
Na yeye hafanyi sarakasi kwa sababu umri ushaenda, wewe huwa anafanyia hizi comedy tu hivi. Hazitumii nguvu.
Okay.
Yeye umri kidogo ushaenda, kwa hiyo anafanya comedy tu hizi basi. Na yeye ndo mkurugenzi na yeye ndo anatumanage sisi wasanii wote, Ramadhani Brother wote na Matata.
Sawa. Okay. Kwa hiyo hii Hakuna Matata na Ramadhan Brothers ni timu mbili tofauti ama ni timu moja lakini kuna na timu nyingine ndogo ndani yake?
Ni timu moja ila majina tumeweka ni tofauti. Yaani kama tuseme kama unavyoona labda tuseme wasanii, labda tuseme katika lebo ya wasanii ya labda WCB au Konde Boy. So wanajiita Konde Boy huko WCB, afu kuna Zuchu, sijui kuna nani, kuna nani.
Oh yeah.
Kwa hiyo hilo jina la Hakuna Matata ni kama ndo nembo yetu, alafu kuna separate. Mimi kama mimi pia nina mchezo wangu ambao nacheza na viti. Lakini pia at the same time na join pia na timu yangu.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo iko hivyo yani. Mimi na mchezo wangu ambao nacheza wa viti na pia na join na timu yangu ya watu 10.
Sawa. Mm.
Ndio. Na Ramadhani Blaza nao wana Ramadhani Blaza yao, alafu the same time pia wana join na timu yetu.
Sawa.
Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake special, lakini mwisho wa siku tunakuja tunafanya, tunakuwa tunatengeneza kitu kimoja.
Okay. Sawa sawa. Labda tukizungumzia malipo, kama hutojali, ikiwa mnakwenda kuperform kama hivyo, mnakuwa mnalipwa kwa mshahara ama mnalipwa kwa show au unalipwa kwa kile ambacho wewe unakifanya peke yako?
Unalipwa kutokana na mshahara wako, kutokana na makubaliano.
Kwa hiyo ni mkataba wa mshahara, unaingia pale unaandika mkataba kuwa mimi na kuwa kwenye grupu hii mshahara wangu kwa mwezi ni kiasi kadhaa.
Yes, yani makubaliano yanakuwa yanaanza mwanzo kabisa kwamba mimi nitacheza labda kwenye stage nitacheza michezo mitatu. Katika michezo mitatu hiyo, mfano natoa mimi nitacheza labda viti, nitajoin na timu yangu, nitajoin tena timu yangu.
Ndio.
Kwa hiyo nitakuwa naingia stage mara tatu. So mara tatu hiyo naweza nikasema kila ninapoingia stage nahitaji labda euro 100 au euro 200. Kwa hiyo nikiingia stage, nikiingia nikicheza mchezo wangu na euro 200.
Mm.
Nikitoka nikiingia tena na timu yangu na 200. Nikitoka nikiingia tena na timu yangu tena mara tatu na mia ngapi? Na 600. Kwa hiyo kwa siku naweza nikapata 600.
Okay.
Hiyo ni mfano.
Kimtizamo kutakuwa kuna wengine basi wanaweza akapata a bit more kuliko wengine, si ndio?
Yes, kuna wengine ambao wanapata more, kuna wengine ambao wanapata less.
Haileti labda mkosano wa kuwa bwana huyu kapata zaidi, mimi nimepata kidogo.
Hakuna mkosano kwa sababu unapewa mkataba before ya kazi. Kwa hiyo soma, jiridhishe. Unapolizika wewe ndo unasaini. Kama hujalizika, kama kuna kipengele cha kubadilisha, hujalizika nacho kinabadilishwa, mambo mengi yanaendelea.
Mm. Sawa sawa. Hakuna mchezo ambao labda unakosa changamoto.
Yes.
Nitazungumzia baadaye au nitakuuliza baadaye kwenye suala la serikali wanachukuliaje, ingawa unasema kidogo wameshaanza kutambua huu mchezo. Labda wewe katika michezo yako unaofanya, mchezo gani ambao unahisi una changamoto kwako na wa hatari zaidi,
Mchezo ambao ninaocheza mimi mwenyewe
ambao ni
ni viti, mchezo wa viti. Unapanga vitu kutoka chini unaenda navyo mpaka juu juu kabisa. Alafu bila ya self bait wala nini yani. Bila kinga yote unaenda kavu kavu. Huo ni hatari zaidi kwa sababu utapofanya mistake moja ukidondoka, yani ndo shughuli yako imeisha, labda Mungu tu awe nawe. Kwa hiyo huo ndo mchezo wa
yaani hivyo vitu unakuwa unapanga wewe mwenyewe peke yako, unakwenda navyo, unapanga wakati uko katika movement.
Wakati nipo kwenye show kuna watu ambao wananipa, naanzia navyo chini kama unavyojenga nyumba, naanza msingi msingi, tofali tofali, mpaka bati bati, mpaka umemaliza.
Na wingi wa viti ni vingapi?
Ni vipo viti 10.
Viti 10, hatari shehe. Si mchezo.
Huo ni hatari zaidi. Kwa hiyo upo juu kule peke yako, hakuna mtu wa kukuokoa. Ni tofauti na hii ambayo tuna join. Kwa hiyo mimi sina kuna kushika hapa, hata kama ninaona unataka kudondoka naweza nikakuzuia.
Ndio.
Kwa hiyo utadondoka, lakini ule wa juu ama kuna kukuzuia, ni wewe mwenyewe uko kule juu.
Mm. Haujawahi kuanguka labda?
Kwa hiyo nishawahi kuanguka mazoezini.
Na okay, mazoezini peke yake. Kwenye show watu wakiona wanaona uko perfect fine.
Nilishawahi kuanguka mazoezini nikavunjika mkono, lakini baada ya miezi 6 nikawa niko fresh.
Eh, na ukarudia tena pale pale.
Kuna interview. Na nikarudia tena pale pale.
Si mchezo. Eh, bwana sawa.
Kwa hiyo sio vitu vya kuogopa sana. Maana naona watu wengi kwenye comment za Ramadhani Brother wanasema uchawi sijui au Freemason au sijui wanatumia nguvu za giza lakini ni kazi ngumu sana.
Eh.
La kama tungekuwa tunatumia nguvu za giza au Freemason tungekuwa matajiri kweli kweli yani.
Nafikiri ni determination, hakuna kitu kama hicho.
Lakini
Ile ni wenyewe kudetermine mazoezi na kuaminiana kama ulivyosema, kuishi kama brothers, ndugu, sasa ndio inawafikisha kule.
yes, yes, yeah, ndio.
Sawa sawa. Bwana, ulizungumzia kuwa sasa hivi mchezo wa sarakasi kiasi fulani unakuwa unatambulika.
Ndio.
Labda unafikiria kitu gani kwa Tanzania sasa hivi kiongezeke au serikali kiifanyie zaidi ili mchezo wa sarakasi uwe ni ajira tosha kwa watu wengine?
Kwa mimi ninavyoona serikali sasa hivi inabidi iipe kipaumbele sana sanaa ya sarakasi, kwa sababu sanaa ya sarakasi tunaitambulisha sana nje ya nchi, yaani tunajulikana sana nje ya nchi kuliko nchini kwetu, na pia tunakuwa tunapata riziki nje ya nchi kuliko nchini kwetu. Tanzania unaweza mtu akaja akwambia bwana, nataka ukafanye show yako ya sarakasi, ukamwambia bwana, mimi nahitaji labda kwa show utakaohitaji mimi nitafanya show dakika 5, lakini nahitaji unilipe milioni 1. Atashtuka sana, atakwambia mbona hela nyingi sana hiyo hiyo, sijui naweza kumlipa msanii wa Bongo Flava. Ukamwambia sawa, lakini mimi sanaa yangu naoifanya nilipotoka nayo napajua mimi mwenyewe, kwa hiyo kama itawezekana utanipa milioni 1, itawezekana basi tofanya. Lakini sasa wao wanachukulia kama eti unalinga ama vipi, lakini kiuhalisia inatakiwa sanaa ya sarakasi Tanzania ipewe kipaumbele zaidi na zaidi, maana ndo sanaa ambayo inaongoza nchi za nje kuliko sanaa yoyote pale Tanzania. Sio Bongo Movie, sio Bongo Flava, sio nani. Sisi ndio ambao wasanii tunawakilisha nchi yetu vizuri, na huwa tunawafanyia show ni wazungu. Hatuende kufanya show kwenye pub wala kwenye nini, tunafanya show kwenye arena na tunajaza, na wanakuja ni wazungu na wanalipa viingilio vikubwa.
Mm,
Unaona? Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa naomba serikali cha kwanza itengeneze shule ya sarakasi, kwa sababu na imani baada ya miaka 5 au 10 kuendelea huko mbele kutakuwa na vipaji vingi sana vya sarakasi, na wengi wao sasa hivi wanawaangalia sana Ramadhani Blaza kama ni mfano.
ndio. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo serikali ingejitahidi itengeneze chuo cha sarakasi, ukiachia mbali sijui BASATA, ukiachia mbali BASATA, ukiachia mbali TASUBA, ilitakiwa itengeneze chuo cha sarakasi ambacho kitakuwa kinadili na sarakasi peke yake.
Kwa hiyo
Ni sanaa nzuri na ni sanaa ambayo inawapatia vijana riziki na wanaepukana na mambo ya maovu. Umeona, kwa sababu ukiingia mazoezini asubuhi saa 4 kutoka saa 10 au saa 9 yaani umeepukana na vitu vingi sana mtaani, na pia vijana wengi itawapatia ajira.
sawa sawa, na vile vile wana create ajira kwa vijana.
Vijana pia watapata ajira kupitia hiyo sanaa. Na maana yake mpaka sasa hivi hakuna mtu mwingine ambaye anaisupport sanaa zaidi ya Western Lado kwa Tanzania nzima, ni hakuna.
Mm.
Na yeye ndo ambaye amejitoa, na sio Mtanzania, ni Mzimbabwe, lakini yeye ndo anaifanya sanaa ya sarakasi inaonekana ipo proud zaidi na zaidi, na yeye ndiyo aliorganize mpaka Ramadhani Blaza anafanya hizo Gata Talent zote.
Mm. Okay.
Yani kwa kifupi, yeye ndiye tuseme, yani anahitaji hata apewe uraia wa Tanzania. Kafanya kazi kubwa sana, kaokoa vijana wengi sana, ikiwepo mimi mwenyewe mmoja wapo.
Okay. Mm. Kwa hiyo yeah, endelea.
Maana mimi baada ya wazazi wangu kufariki, yeye ndo alikuwa kama baba yangu mlezi sasa.
Mm.
Maana mimi wazazi wangu wote wale wamefariki. Kwa hiyo baada ya kufariki wazazi wangu, yeye ndo kama mlezi wangu. Kwa hiyo namshukuru sana kwa njia moja nyingine kwa kunitoa mtaani na kuniingiza katika sanaa hii,
Okay.
na nafurahia pia kuwepo hapa.
Okay. Kwa hiyo kwenye grupu yenu kuna watu wengine ambao wanakuwa ni newcomers wanakuja kusoma ama nyinyi kwenye grupu ndio mmekuwa mshamaliza?
No, tupo wengi, yani tupo kama 60 hivi tupo sisi ambao tumekuja huku, na kuna wengine hapo ambao wapo Tanzania wanaendelea kufanya mazoezi.
Okay. Na yote ndio yuko kwenye msimamizi wa mtu mmoja na hana support yoyote kutoka serikalini.
Yes, hana support yetu kutoka serikalini. Alishajaribu kwenda serikalini kuwaomba labda misaada na hapa na pale, lakini mwisho wa siku hakuna kilichofanyika.
Okay. Na means za income za kuwalipa nyinyi ni hiyo hiyo kazi yenu ambayo mnaifanya nyinyi wenyewe kwenye masuala ya show na kila kitu.
Yes, yani sisi tunapofanya show ndo tunapata malipo ya kulipia pale sema tunafanya mazoezi, tunapata hela kununua chakula, tunapata hela ya kuwapa wale wenzetu ambao wako mazoezini, ni hela ya nauli.
Mm.
Yani kwa kifupi, labda tukishapata hela ile tunakuwa sasa tuna share.
Ndio.
Jamani, mimi nimepata euro 100, Huyu kapata labda 80. Sasa tunafanyaje? Tuchangeni bwana, toa labda 10 10 kila mtu na donation bwana, 10 10 tata bwana, mpaka sasa tuna shilingi ngapi bwana? Tuna euro 500. Okay, euro 500. Basi euro 500 tuitumeni pale shule, waliokuwa pale shule nao waendelee kufanya mazoezi, wapate nao changamoto, wapate nguvu nao kesho na kesho kutwa nao waje waweze kuja kufanya kazi. Ndio tunaposapotiana, maana hatuna support zaidi ya kufanya hivyo.
Sawa. Ni muhimu, ni kitu kimoja na inaonekana mnashirikiana vizuri sana. Hakuna mtu labda akatokea katika hilo akasema bwana, mimi ndo nimefanya kazi, kwa nini niwalipe watu wengine?
Hamna.
Okay.
Hamna kabisa.
Sawa. Wewe mwenyewe unajiona wapi?
Hivyo ndo tunavyofanya.
Maanake kama umesema kiongozi wenu sasa hivi anafanya kama comedy kwa sababu umri umeshakwenda. Wewe unatarajia nini ambapo utapofikia umri unahisi sasa hivi siwezi tena kujipindapinda, kusimama juu ya viti 10?
Ndio.
Kwa hiyo unatarajia au unajiona utakuwa wapi baada ya muda huo?
Mimi sasa hivi najaribu kutaka kufungua nami shule yangu ya sarakasi. Hiko ndo nachojaribu kufanya. Alafu nitajikita zaidi kwenye biashara.
Okay.
Yeah, nitakuwa na shule yangu ya sarakasi na pia nitajikita kwenye biashara ili maisha mengine yaendelee.
Sawa. Yusco, nimefurahi sana. Labda kuna chochote cha kuwaasa vijana ambao labda kwa namna moja au nyingine wanafanya sarakasi mitaani, lakini wanachukulia ni kitu cha kawaida kujinyoosha tu na si ajira.
Kitu ambacho naweza kuwasisitiza kwamba sarakasi ni ajira. Sarakasi ni ajira, sarakasi ni biashara. Inategemea na mwenyewe unavyojiweka na unavyotaka jinsi gani uwe. Lakini sarakasi ni ajira na sarakasi ni kazi pia. So kama una kipaji au hata kama huna kipaji, unaweza kuja pale Magomeni kanisani Dar es Salaam pale, ukaja ukajoin na sisi. Ni bure, haina kiingilio, haina chochote. Ukaja ukafanya mazoezi, huwezi jua kesho na kesho kutwa ukafanikiwa, kuliko kukaa mtaani utaharibikiwa tu mwisho wa siku. Kwa hiyo bora ni uje ufanye mazoezi, hata kama huna kipaji utafundishwa na utaweza.
Asante sana bwana. Mimi nimefurahi sana kukubali mwaliko wangu na kushare na idea zako.
Ndio, ndio.
Aba kuna chochote cha kuongezea ambacho nahisi sijakuuliza unataka kuwaeleza wananchi?
Sawa sawa. Mimi bwana nawasihi tu vijana wenzangu, sarakasi ni ajira, sarakasi ni afya, sarakasi ni kila kitu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Magomeni kanisani, karibuni. Japokuwa mimi sipo, lakini kuna wengine pale wapo, utakaribishwa na utafanya mazoezi. Pia napatikana katika mitandao ya kijamii kwa jina la Yusco Baddest, mitandao yote Instagram, Facebook, Twitter, natumia kwa Yusco Baddest. Ndio,
Asante sana. Shukran sana.
karibu sana.
Wapenzi watazamaji, huyu alikuwa ni Yusco Baddest ambaye ni mwanasarakasi kutoka nchini Tanzania. Sasa hivi yupo katika ziara katika bara la Ulaya. Leo nilipokuwa nazungumza naye alikuwa yuko nchini Austria, na baada ya hapo wanatoka wanakwenda nchini Ujerumani. Watakuwepo pale, ziara yao ni ya miezi 9. Na vile vile kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia American Got Talent waliwaona Ramadhan Brothers jinsi walivyokuwa wakifanya vizuri. Kwa hiyo Yusco naye au Ramadhan Brothers wako timu moja na Yusco, na hapo Austria wako pamoja. Vile vile alizungumzia kuwa kazi zao zinavyokuwa na mitihani, lakini yake yeye mtihani wake ni mkubwa, sio wa kitoto. Fiti 10 ananing'inia peke yake hewani. Bwana, kwa leo naona tuishie hapa. Kama huja subscribe tafadhali fanya hivyo, ili tupate kuwaletea mambo mengi kupitia channel yetu. Na vile vile kama labda kuna mtu atakayekuwa anataka kuwasiliana nami, kupiga story nami kuhusu kazi zake, maendeleo, ukiwa mjasiriamali na kitu chochote, basi tafadhali wasiliana nami kupitia namba yangu hapo chini. Kwa leo, kwaherini.